Yesu asifiwe. Tupo katika wilaya ya Kisarawe, hospitali ya Kisarawe. Kama unavyoona, tumekuja mahali hapa kwa makusudi fulani kama msafara kutoka jimbo la Mashariki Kati Kusini, idara ya vijana CAs. Kiongozi wa msafara wetu ni mkurugenzi wa jimbo, yeye ataeleza makusudi mazima ya msafara huu wa kufika katika hospitali hii ya Kisarawe. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo umenitambulisha, jina langu naitwa Gordon Mwaikela, ni mkurugenzi wa idara ya vijana katika jimbo la Mashariki Kati Kusini. Sisi kama idara ya vijana tuna mpango mkakati wa mwaka. Na kumbuka kanisa letu la Tanzania Assemblies of God lina mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho, na huo utekelezaji wake umelenga katika kila idara, makanisa mahali pamoja, section, jimbo, hata taifa, pamoja na idara zote za kanisa katika ngazi zote. Kwa hiyo sisi kama idara ya vijana katika jimbo la Mashariki Kati Kusini, katika mpango mkakati wetu wa mwaka huu tumekuwa na utekelezaji wa miaka 13 ya moto wa uamsho sasa na maagizo ya kanisa ya kitaifa. Moja ni huduma za kijamii, na kwa mwaka huu tumefikia wajane, tumefikia watoto yatima, lakini tumetoa damu pia hospitalini, na leo hii tupo katika hospitali ya Kisarawe ya wilaya katika mkoa wa Pwani. Kwa tumeongozana na bodi ya jimbo kwa maana ya viongozi wa section mbalimbali katika jimbo letu, na kabla ya kuja hapa tuliwasiliana na uongozi wa hospitali kwamba mahitaji yao hasa ni nini. Wakasema wana uhitaji wa gloves za examination na surgical pamoja na sabuni za maji. Kwa hiyo tukawaambia vijana, kuwashirikisha bodi ya jimbo, tukakusanya pesa, na leo hii Mungu ametupa neema ya kufika mahali hapa kuleta msaada huo.
Kwa jina naitwa Dr. Yona John Kabata, mganga mfawidhi wa hospitali. Kwa mara ya kwanza baada ya kupata simu kwamba kuna ugeni unakuja kwa ajili ya kutupatia vifaa na pia kutembelea wagonjwa, nilifarijika sana moyoni mwangu. Sema kwamba sasa Mungu anaanza kuonyesha miujiza yake katika hospitali yetu ya wilaya ya Kisarawe. Vitu ambavyo wameleta na ni vitu ambavyo sisi pia tuna uhitaji navyo kwa 100%. Kwa hiyo taarifa nilivyopewa kwamba sasa tunakuja, kwa kweli nilifarijika sana moyoni mwangu. Nimewahi sana kuja hapa toka saa 1:30 mimi niko hapa ofisini nikiusubiri ugeni, na kila baada ya muda nilikuwa napigiwa simu, tumefikia hatua hii, tumefikia hatua hii, na mimi sikuchoka kwa sababu nilikuwa na kiu ya kuona ugeni na vitu ambavyo wanatuletea. Tumepokea vitu vingi, kwa mfano gloves zile za surgical gloves, tumepokea pia disposable gloves, tumepokea sabuni. Hii ni issue voucher ambayo kwamba vitu wamenunua na viko kihalali, na pharmacy ambayo wametoa hivi vitu inatambulika ni kitaifa. Kwa hiyo sina mashaka kabisa na vitu hivi, na inaonyesha kabisa kwamba watu wako makini katika huduma hizi za kijamii. Wasichoke, wasichoke katika kutoa huduma hizi. Pia wanasaidia yatima, ni jambo jema kabisa, na punde wanapopata nafasi na wakaribisha tena kutusaidia sisi. Asante sana, karibuni tena.
Lengo mama la idara ya vijana ni kuwafikia watu, kuwaleta kwa Yesu. Lakini pia Askofu Mkuu ametoa maelekezo kupitia huu mpango mkakati wa kuwaleta watu kwa Yesu, ni kwamba tunavuna kupitia njia mbalimbali. Unapomfikia mtu unamueleza habari za Yesu, lakini pia kuna uhitaji unapotoa vitu kama hivi na wenyewe wanajisikia vizuri. Hata Bwana Yesu alifanya huduma za namna hii. Kiukweli tumefanya kitu ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa sana. Naamini kimegusa jamii. Hivyo tuendelee kuhamasisha hata kwenye matawi yetu wafanye jambo hili, kwa sababu ni jambo la baraka la kumtukuza Mungu.
Nishukuru kamati ya jimbo ikiongozwa na mkurugenzi wetu wa jimbo kwa maono haya makubwa, lakini pia nishukuru uongozi wa kanisa letu la TAG kuanzia askofu mkuu kwa maono haya makubwa. Tunaendelea kuona Mungu jinsi anavyotupa kibali cha kufikia jamii mbalimbali kwa huduma ambazo Bwana ametupa. Asante sana mtangazaji.
Amen. Asante sana mkurugenzi kutoka Kisarawe, Mungu akubariki sana. Tumeambatana pia na dada, naye atajitambulisha majina yake, alafu atatuambia Anajisikiaje kushiriki katika msafara huu na atupe neno mojawapo ambalo amejifunza na kulifurahia katika tukio hili la huduma za kijamii hapa hospitalini Kisarawe. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo imetokea leo kuwepo maeneo haya ya Kisarawe. Kama binafsi namshukuru sana Mungu. Pia naishukuru sana kamati ya jimbo, nasema Mungu awabariki kwa maono haya makubwa. Waendelee na maono haya, na katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho tufanye zaidi ya hiki kitu ambacho tumekifanya leo. Binafsi nashukuru sana.
Mimi namshukuru Mungu sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni neema ya pekee sana siku ya leo. Sijawahi kwenda kwenye hospitali kubwa kama hii. Jambo la kwanza namshukuru pia mkurugenzi na kamati kwa maono makubwa. Sikutegemea na tumefanya kitu kikubwa kwa utukufu wa Mungu. Nimethibitisha dokta akisema dini iliyo safi ni kuwaona yatima, wajane, kanukuu andiko la kwenye Biblia. Kwa hiyo nimejisikia vizuri na maombi yangu tu kwa wanaonisikiliza, wanaonitazama, ili jambo tukiwa tulifanye kama vijana section zote tuige mfano kwa mkurugenzi wetu Gordon Mwaikela kwa kitu kikubwa alichokifanya. Ombi langu tu ni kwa idara zingine, maana sisi tumeonyesha mfano, ni maono ya baba yetu askofu, lakini yamekuja kwa mkurugenzi wetu na sisi tumeyapokea haya, tutayafanya kwenye section zetu pia tutafanya vizuri. Cha msingi tu ambacho nimekipata kikubwa, kupata ruhusa ya kufanya vitu vyote, huduma, kuwaombea wagonjwa, ni kibali kikubwa sana.
Amen.
Maeneo mengine hamruhusiwi hivi hivi. Kwa hiyo Mungu akubariki sana mtangazaji, Mungu awabariki wote.
Amina.
Amen.
Nimkaribishe mkurugenzi wetu wa jimbo kwa ajili ya kutoa wito kwa section nyingine pamoja na matawi kwa habari ya jambo lililotokea leo. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme tu kwanza niwashukuru sana bodi ya jimbo kwa utayari wenu kuja kufanya huduma hii kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Lakini wito wangu kwa section zote ni kwamba kwa kuwa Dr. Mfawidhi Dr. Yona ameturuhusu sasa, baada ya kufanya tukio hili limeugusa sana moyo wake na ameturuhusu wakati wowote. Yeye amesema kuja kufanya maombi mahali hapa, lakini kimsingi ni kwamba tumepewa kibali cha kuja kufanya huduma, kwa maana ya kuwaambia habari za Yesu wagonjwa walioko mahali hapa na hata wale wanaowauguza. Kwa wito wangu ni kwamba kila section sasa katika jimbo hili ikajipange itakuja kufanya kwa njia ipi na kwa namna gani. Kwa kikubwa tu tutahitaji mawasiliano, wale ambao watakuwa tayari watatupigia simu ili niwasiliane na uongozi wa mahali hapa waje kufanya huduma hiyo. Kwa naamini kupitia huduma ya jamii tutapata watu wengi ambao wataokoka hapa Kisarawe. Amen. Asante sana.
Amina. Asante sana mkurugenzi kwa maono mazuri, lakini pia kutekeleza mpango mkakati. Mungu akubariki sana baba.
Amen.
Amina.